Changanya tende na maziwa. Huu ni msemo unapatikana katika ngoma mpya Diamond na Tulizana. Tende na maziwa ni vitu ambavyo vina boost vitu fulani katika mahaba. Sasa kama unavyojua sasa hivi Makonde yupo karibu na Kajala, ameposti picha, mambo kwa ushahidi bwana. Ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaonyesha picha ya tende pamoja na maziwa. Yaani huyu Makonde kweli asikii. Alichokifanya amechukua nadhani wako kule beach, nadhani kama kule nchini Kenya, na wakaposti picha ya wakionyesha hivyo vitu, yani tende pamoja na maziwa, na hakuna caption ya aina yoyote. Kulikuwa kuna karata pale pembeni, lakini inaonekana kabisa kwamba mambo yameonekana kumfikia Makonde. Sasa haijulikani ni kwa nini ameweka kitu kama hicho, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Harmonize anataka kuwaelezea watu kwamba of course inabidi uchanganye tende na maziwa. Tende na maziwa, kwanza tende ni chakula cha heshima sana kwa Waislamu, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwaga wanatumiaga tende kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vyao, labda pengine ni chakula ambacho baada ya futari ama kabla ya futari na vitu kama hivyo, inasaidia sana. Lakini kingine ni kwamba ukichukua tende pamoja na maziwa, kama hauna mke au mpenzi, ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba itakuletea shida. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye yupo na Kajala. Kwa hiyo sasa hivi yuko na Kajala, kitu anachokifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba anatumia ushauri aliopewa na kakake Diamond Platnumz. Na naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anajitahidi kutengeneza attention kwa watu, na attention hiyo imeweza kukubalika na Harmonize. Kwanza tunaona hiyo challenge pia alishafanya Mwijaku, alishafanya Mwijaku na content creator wengine kibao katika upande wa Instagram. Na kwa wale ambao wanafahamu kabisa kuhusiana na hivi vitu, wanajua kabisa kwamba ukichukua tende tu peke yake, kwa wale ambao wana shida ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo, huwa inasaidia. Sasa pia ukichanganya na maziwa unatengeneza bomu fulani hivi amazing. Sasa sijajua kwa nini Harmonize ameweka kitu kama hicho, pengine labda ameamua kufanya kitu kama hicho ili kuweza kumpa furaha Kajala, kwa sababu wakati mwingine naweza kusema kitu kimoja kwamba mwanamke anahitaji mwanaume mwenye nguvu, au sio? Na natoa elimu kidogo, kwa sababu ukiangalia hii picha tu ya maziwa yalivyokaa tu na hizo tende, manake ni kwamba hivyo vitu vinaenda kwa shughuli fulani. Na shughuli yenyewe ndio hiyo. Manake hawa si wapenzi, na sasa hivi tunatarajia kupata ndoa kutoka kwa Makonde. Kwa hiyo sasa inaelezwa kwamba sasa hivi wanajiandaa sasa kuja kufunga hiyo ndoa. Sasa hiyo ndoa inasemekana kwamba itafungwa mwishoni mwa mwaka huu, mwezi wa 11 ndio ndoa itafungwa. Na sasa hivi mambo yanazidi kunoga kabisa. Yeye bila hiana akaposti hicho kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kwa maana pia mashabiki pia wameona kilicho fanywa na Makonde. Ni kama lisali moja hivi limepita. Sasa baada ya kufanya hivyo, Harmonize Makonde kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye ameona ni sahihi kufanya ni hiyo yote, katengeneza headline kubwa sana. Wengine wamemsifia kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba kweli ukichanganya tende na maziwa kiukweli kuna kitu ambacho unaenda kukipata. Sasa ukizingatia ni kwamba ndio msemo ambao una trend mtaani, na yeye Harmonize ameamua kuchukua hiyo kama fursa. Naweza kusema kwamba amefanya challenge ya Diamond kisomi zaidi. Amefanya challenge ya Diamond kisomi kwa sababu hii challenge tende na maziwa ni challenge ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye hawezi kuifanya. Ni kununua tu tende na maziwa na kusikiza hiyo ngoma. Sasa yeye ambacho amefanya ameweka tu tende na maziwa, lakini ngoma hatujaisikia. Kwa hiyo kwa upande, kwa namna moja ama mwingine, inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameonyesha kwamba Anakubali kazi za Diamond kwa siri sana. Na anakubali kazi za Diamond kwa siri sana kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekikubali kabisa kwamba Mwamba katoa ngoma kali. Of course Diamond katoa ngoma kali sana, au sio? Katoa ngoma kali sana, na tunaona katika namna ya kumsapoti Simba akawa na isie kesi, basi aweke hiyo picha ya tende na maziwa. Sasa wengine wanasema kwamba labda anatafuta kiki, kwa sababu kuna wakati mwingine Diamond akifanya kitu, Harmonize akifanya kitu, Diamond huwa naye pia anatumiaga upepo wa Harmonize pia kutengeneza mambo yake. Sasa unajua sasa hivi ni wakati wa Diamond. Diamond ameshika namba 1 on trending na ndio msanii ambaye sasa hivi anazungumziwa katika mitandao kutokana na ngoma yake kufanya vizuri, na yeye kushika namba 1 on trending kutokana na nyimbo kali, na hii ni nyimbo ya Valentine na watu wameipokea kwa mikono miwili. Hakuna msanii ambaye amefanya vizuri kwenye kipindi cha Valentine zaidi ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi kapo ya Harmonize na Kajala nao pia wanatumia sasa ule ushauri waliopata kupitia nyimbo ya Diamond na kuweza kuufanyia kazi. Ni kitu kizuri sana, na hasa ukizingatia sasa hivi tunategemea ngoma mpya kutoka kwa Harmonize. Sasa nikajaribu kupitia kwa Bikubanga nikaona kaandika kurudiana kwenu kumefanya Ramadhani na Kwaresma zianze pamoja, au sio bwana? Yani Harmonize na Kajala kurudiana imefanya Ramadhani na Kwaresma, kwa Ramadhani kwa Waislamu, Kwaresma kwa Wakristo. Nyingine akasema Marioo akiwapiga picha wakwe Konde na Kajala. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Marioo anawakubali sana. Of course wale ni wakwe zake, kwa hiyo inabidi awe na heshima na adabu. Na hii habari nitaizungumzia hapa. Wamepoza siku hizi, wakumbushe Simba yupo namba 1. Hapo sawa. Kwa hiyo tunaona kila kitu kiko sawa. Lakini pia tunaona Bikubanga alimponda sana Diamond, akasema sasa hapo mtu atafagiaje gari zilivyojaa hivyo, au si bwana? Mtu atafagiaje, au sio? Kwa hiyo tunaona alikuwa anajaribu tu kubalance habari. Sasa kingine ni kwamba Diamond amempa zawadi mpenzi wake Zuchu pochi milioni 21. Harmonize amempa Kajala zawadi ya gari. Gari Nissan GTR bana. Na mazawadi kedekede. Na kwa namna moja ama nyingine amepokea kwa mikono miwili. Huku Hamisa Mobetto amepewa zawadi ya G-Wagon, Mercedes Benz G-Wagon na Aziz Ki. Bila kusahau Nandy naye pia akapewa zawadi ya G-Wagon. Unalipi kuzungumza kuhusiana na hivi vitu vinavyoendelea baada ya Valentine? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.